Neno Yathrib maana yake ni nini?
Ni sehemu ya ugonjwa wa ugomvi.
Mtume alipohamia katika mji wa Yathrib alianza kuitwa kwa jina gani?
Madinatu Rasulullah,
Maana ya neno Madinatu Rasul ni nini?
mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bismillahi manani, ndiye muumbaji Bwana wa ardhi na mbinguni, wa usiku na mchana, jua na mwezi vindani mwa himaya ye Rabbana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Ninataka kuwapeni maelezo waungwana, malezi angalieni kizazi chenu kubana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah kwa mara nyingine tena tupo katika kijiji cha Mwabuma tukiendelea na utaratibu wa malezi, na hapa kando yangu kuna kijana atajitambulisha kisha nitamuuliza maswali.
Kwa majina naitwa Mubarak Emmanuel, natokea katika tawi la Nyangokoro
Mtume sallallahu alaihi wasallam alihamia Madina akiwa na nani?
na Hazrat Abubakar radhiallahu anhu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwacha nani nyumbani kabla ya kuhama ili arudishe?
Ni Hazrat Ali radhiallahu anhu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Hadhrati Ali radhiallahu anhu afanye nini baada ya kuwapa watu amana zao?
Afike Madina.
Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari ya hijra alikaa wapi siku tatu?
Kwenye pango la Thauri.
Pango la Thauri liko wapi?
Ni maili 8 au kilomita 5 kaskazini mwa Maka.
Je, Mtume alifuatiliwa na makafiri wa Maka?
Naam, alifuatiwa na makafiri wa Maka mpaka kwenye pango la Thauri.
Mtaalamu wa kufuata nyayo alipofika karibu na pango la Thauri alisemaje?
Nyayo zao zinaishia hapa na haziendi mbele.
Wakuu wa Maka walimwambia nini yule mahiri wa kufuata nyayo?
Hakuna humu mtu ndani, kuna njiwa na mayai yake na nyumba ya buibui.
Hadhrat Abubakar radhiallahu anhu alipowaona makafiri waliofika hadi usoni mwa pango na alikuwa anawasikiliza sauti zao, aliogopa. Mtume alimwambiaje?
La tahadhan inna Allah maana, usihofu, Mungu yu pamoja nasi.
Katika safari ya kuhamia Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumia njia gani?
Alitumia njia isiyotumika sawa na safari ya kawaida.
Miongoni mwa waliotaka kumtafuta, nani aliyemuona Mtume njiani?
Suraka bin Malik.
Suraka bin Malik alipotaka kuwakaribia Mtume na Abubakar radhiallahu anhu ili awadhuru, je, kilimtokea nini?
Farasi wake alikwama kwenye mchanga mara tatu na ukataka kwenda mbele, na alipotaka kupiga ramli ilikuwa inaenda kinyume na matakwa yake, hivyo aliacha uamuzi na akaomba amani.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alimbashiriaje Suraka bin Malik?
Unaonaje Ukivaa bangili za dhahabu anazovaa mfalme wa Iran.
Suraka bin Malik alikuwa Muislamu?
Hapana, wakati ule alikuwa si Muislamu na baadaye alisilimu.
Suraka bin Malik alisilimu wakati gani?
Wakati wa ushindi wa Maka.
Lini Suraka bin Malik alizivaa bangili za dhahabu?
Wakati wa ukalifa wa Saidina Umar radhiallahu anhu.
Katika safari ya hijra Mtume alipumzika wapi?
Mjini Kuba.
Taja umbali kutoka Madina mpaka Kuba.
Ni kilomita 15.5.
Mjini Kuba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa siku ngapi?
Alikaa siku 14.
Kwa sababu gani mjini Cuba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa siku 14?
Alikuwa anamsubiri Hazrat Ali radhiallahu anhu afike ili waende pamoja na yeye Madina.
Sala ya Ijumaa ya kwanza ilisaliwa wapi?
Masjid Kuba.
Mji wa Madina ulikuwa unaitwaje kabla ya kuhamia Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Yathribi.
Neno Yathrib maana yake ni nini?
Ni sehemu ya ugonjwa wa ugomvi.
Mtume alipohamia katika mji wa Yathrib alianza kuitwa kwa jina gani?
Madinatu Rasulullah,
Maana ya neno Madinatu Rasul ni nini?
mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya nini katika mji wa Cuba?
Alijenga msikiti uitwao Masjid Kuba.
Eleza umbali kati ya Maka na Madina.
Ni kilomita 454.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi miaka mingapi katika mji wa Maka?
Miaka 53.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi miaka mingapi mji wa Maka baada ya kupata utume?
Miaka 13.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi miaka mingapi katika mji wa Madina?
Miaka 10.
Mtume alitumwa kwa ajili ya watu gani?
Alitumwa kwa ajili ya watu wote dunia nzima.
Mara baada ya kuhamia Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kazi gani?
Alijenga msikiti uitwao Masjid Nabwa ambao ni msikiti wa Nabii.
Ni yapi majukumu ya mtume au nabii?
Ni kuambia maagizo ya Mwenyezi Mungu na kuwafundisha hekima na kitabu na kuwatakasa wanaomwamini.
Mtu wa kwanza aliyetoa adhana alikuwa anaitwa nani?
Ni saba wa Mtume ambaye ni Hazrati Bilal radhiallahu anhu, asili yake ni Uhabeshi.
Msikiti wa kwanza uliojengwa Madina unaitwaje?
Masjid Nabwa.
Ni mara ngapi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametajwa kwa jina lake ndani ya Qur'an?
Mara 4.
Toa tafsiri ya sura Ahzabu aya ya 41.
Muhammad si baba wa yeyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mbora wa manabii.
Miraji ni nini?
Miraji ni safari ya kiroho ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisafirishwa mbinguni.
Isra ni nini?
Ni safari ya kiroho ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisafirishwa kutoka Madina hadi Baitul Maqdis.
Neno masjid maana yake ni nini?
Ni sehemu ya kumsujudia Mwenyezi Mungu.
Eleza tofauti baina ya Kaabatullah na Masjid Nabawi. Eleza tofauti baina ya Kaabatullah na Masjid Nabawi.
Kaabatullah Ni chumba cha kwanza ambacho kilijengwa na Nabii Adamu alayhi salatu wasalam na Masjid Nabawi aliyojenga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigana vita vingapi na makafiri alipokuwa Maka?
Hakupigana vita hata moja.
Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakudhulumiwa wakati alipokuwa anaishi Maka?
Yeye na Waislamu wote walidhulumiwa kiasi kwamba na wakahamia Uhabeshi.
Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupigana vita na makafiri wakati anaishi Maka, japokuwa makafiri walikuwa wanawaua Waislamu?
Yeye hakuruhusiwa na Mwenyezi Mungu na alikuwa anaishi chini ya utawala wao.
Jazakallahu khair.
Kila mara jaribuni maadili kufunzana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Sawa sawa ya tunzeni maadili mema yana fadhila na stahani, na kwa imani hufana, tuyape hayo thamani, tuyaheshimu bayana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tuombe kwake Manani kwa swala na zaidana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Nimefika kituoni, Mola wangu Saidina, tumenasa tuwaoni, tunasue kinamna, sivyo tumo hatiani, Mwokozi nani tena, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.